Na mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sasa tuko kwenye mchezo wetu wa mwisho wa group stage ambao unakwenda kuamua nani aongoze kundi na nani awe wa pili. Lakini kimsingi timu imejiandaa vizuri na kila mmoja anafahamu na wanafahamu faida ya timu yetu kuongoza kundi ili kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa robo finali unaokuja. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba wanasimba wote nchi yetu ya Tanzania na duniani kwa ujumla kuendelea kuiombea timu yetu na pia kuhakikisha kwamba tunashiriki katika kampeni ambayo mashabiki wetu wameiomba ya kuichangia klabu yetu kwenye ile faini ambayo tumeweza kuipata. Kwa mkoa wetu wa Arusha kumekuwa na mwamko mkubwa sana kwenye magrupu yetu ya Simba na wamechangia kwa kiwango kikubwa sana kiasi kwamba sikutegemea na tukuamini hivyo. Upendo mkubwa sana wa klabu yetu ambao unaonyesha utofauti kati ya mashabiki wa mpira na wenye kujua nini wanatakiwa kufanya kwa klabu yao kwa wakati gani. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru na kuendelea kuambia wale ambao bado wana muda, tuna muda bado wa kuendelea kuchangia wafanye hivyo kuhakikisha kwamba tunaendelea kuiunga mkono klabu yetu. Kwa hiyo naamini wachezaji wetu wanafahamu nini ambacho wanatakiwa kwenda kukifanya na najua nini ambacho walimu wetu wanatakiwa kwenda kukifanya kuandaa wachezaji wetu na kuhakikisha kwamba tunashinda huo mchezo.
Wale abiria wa kuelekea Singida, Shinyanga, Maswa, Simiyu, Bariadi, Lamadi, Bunda hadi Musoma, tunayo Kimosko 25 kama ulikuwa hujapata tiketi, wahi kwenye Kimosko Express ili uweze kwenda kwa wakati.
Baada ya hiyo adhabu ambayo ilitoka, mmekuwa na mipango ya kwenda Dar es Salaam. Sasa sasa hivi mipango yenu ni ipi kama mashabiki wa Simba kuhakikisha kutoa support kwa timu yenu, yaani kwa mahali pamoja kama mashabiki mtakuwa na hii
Lakini pia tiketi upande wa pili tunayo kiasi ya kuelekea Singida, Nzega, Kahama, Kakonko, Kibondo, Kasulu hadi Kigoma mjini.
Ni kiukweli tumekuwa tumejiandaa vya kutosha kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya kuhakikisha klabu yetu tunashuhudia mechi hii ya mwisho ikiwa inaongoza kundi kwa ushindi kwa kujiandaa kwenda kusafiri.
Wale abiria hawajapata tiketi unaweza kuiwahi kioski ili uweze kwenda kwa wakati. Lakini pia tiketi upande wa pili tunayo Arusha Express ya kuelekea Dodoma, Iringa, Mafinga, Makambako hadi Mbeya.
Kwa tuna maandalizi hayo. Kwa hiyo kwa bahati mbaya imetukuta mazingira sio mazuri. Kwa hiyo safari yetu tumehamishia katika mchezo wa robo fainali ambao utaenda kuchezwa utakavyopangwa kwa dili ambavyo matokeo yatakavyokuwa katika mchezo huu wa mwisho wa group stage.
Chini ya Arusha Express kama ulikuwa hujapata tiketi, unaweza kuiwahi ili uweze kwenda kwa wakati.
Kwa hiyo hatuna shaka yoyote na tuna mpango tuliopanga sasa ni kuhakikisha kwamba mchezo huu kama ilivyo ada tutautazama pamoja katika eneo ambalo tutalitangaza baadaye, ambalo tutakuwa pamoja matawi yote ya Simba
Lakini pia tiketi ya pili kuelekea Singida, Nzega, Kahama, Kibondo, Ukerewe, Makanazi, Biharamulo, Muleba hadi Musoma. Kama ulikuwa hujapata tiketi, unaweza kuwahi ili uweze kwenda kwa wakati. Lakini pia tiketi upande wa pili kuelekea Morogoro, Nzega Magufuli.
kwa umoja wetu tutashirikiana kutazama mpira pamoja, kushangilia, kufurahi, na kwa kuwa hatuukaribisha huu mwaka pamoja, tunakuwa ni sehemu ya kwenda kuukaribisha mwaka 2025 huku tukipata ushindi na timu yetu na tukiongoza kundi, kwa sababu tunaamini ndio timu pekee itakayobaki kwenye robo fainali katika mashindano haya ya CAF.
Tiketi kama ulikuwa hujapata tiketi, wahi kwenye ili uweze kwenda kwa wakati. Lakini pia tiketi upande wa pili tunayo Kapo ya kuelekea Dar es Salaam kupitia Bagamoyo, Kilalo hadi Mkoa Magufuli. Kama ulikuwa hujapata tiketi, wahi kwenye tiketi ili uweze kwenda kwa wakati.
Na Simba mnaiona wapi sasa kwenye mashindano? Maana mmeshafuzu robo finali. Sasa hivi mnaiona wapi klabu ya Simba kama mwenyekiti?
Lakini pia kuelekea Dar es Salaam kupitia Bagamoyo tunayo City Boy almaarufu watoto wa Baridi ya kuelekea Dar es Salaam kupitia Bagamoyo, Kilalo hadi Magomeni.
Ni kama watu walikuwa hawajaichukulia Simba vizuri, lakini kimsingi kwa mbinu za mwalimu na uwezo wa wachezaji ambao wameuonyesha, naamini kabisa yeyote atakayechaguliwa kwenye mchezo wa robo fainali huyu atakuwa hatumhofi, lakini vile vile naamini sisi tunakwenda kusimama kwenye fainali ya msimu wa CAF Confederation, na kama si kuchukua kabisa, lakini tunakwenda kufika fainali kwa namna ambavyo tumeona timu yetu ikicheza katika michezo yake yote katika msimu huu kwenye group stage.
Kama ulikuwa hujapata tiketi, wahi kwenye City Boy ili uweze kwenda kwa wakati. Lakini pia tiketi upande wa pili kwa wale abiria wa kuelekea wa kuelekea Dar es Salaam kupitia Bagamoyo tunayo Tanzania City Express. Kama ulikuwa hujapata tiketi, unaweza kuiwahi ili uweze kwenda kwa wakati. Wale abiria kuelekea Dar es Salaam kupitia Bagamoyo, Kilalo hadi Jesco Magufuli, tunayo City Boy Express hadi Mkome City Boy ya kuanzia Mohamed Mtama hadi Mlima.
Kwenye dirisha dogo la usajili Simba hamjaboresha, hamjafanya sajili zozote zile. Yanga walifanya, Azam walifanya, timu nyingine. Kwa Simba nyie kama mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, hamuoni sehemu ambapo ilikuwa inahitajika maboresho?
Wahi tiketi ili uweze kwenda kwa wakati.
Unajua ni mambo ya ajabu katika mpira wa Tanzania. Simba ina jicho kubwa sana na ni timu ambayo inafanya bila miemko. Tayari ilishafanya maboresho katika eneo lake la kiungo mshambuliaji ambayo Elie Mpanzu ndio ameingia katika dirisha dogo. Kwa sababu tu alikuwa na hii timu kwa muda wa miezi miwili mitatu, watu wanaona kama sio ingizo jipya, lakini tayari Simba imeshafanya usajili na kwa kikosi kilivyo tunamudu kabisa kumaliza msimu tukichukua ubingwa wa NBC, tunamudu kabisa kumaliza msimu huu tukichukua FA, na tunaweza kabisa kufika fainali ya CAF Confederation na kuchukua kombe hili. Kwa hiyo tuna uwezo, tunachukua treble mwaka huu.
Kwa upande wa ile Mpanzu, performance yake umeiona vipi kwa mechi ambazo amecheza mpaka sasa hivi?
Nimemfuatilia Elie Mpanzu toka mchezo wake wa kwanza alioanza na Kagera Sugar. Taratibu ameanza kuingia kwenye mfumo. Ni mwanzo tu alianza kuonyesha kwamba ni mchezaji wa aina gani, namna ambavyo anaweza kupress, namna ambavyo anaweza kuchukua mpira na kumiliki eneo lake kubwa, kusaidia eneo la mashambulizi. Hata katika mchezo wetu ambao amecheza wa mwisho aliocheza, ameweka mchango mkubwa sana, na naamini atakuwa ndo chachu ya ushindi wa mechi inayokuja ya mwisho ya group stage tunayokwenda kumaliza kesho kutwa.
Kwa kumalizia, tumeona magoli mengi ambayo Simba amefunga kwenye hatua ya makundi.
Ni makosa ya kibinadamu. Tukianza na mchezo ambao mlipoteza kule Tunisia, Algeria dhidi ya Constantine, makosa ya kibinadamu katika eneo la midfield, lakini pia mechi dhidi ya Esperance pia vile vile makosa ya kibinadamu, na mechi dhidi ya klabu ya soka Bravos pia makosa ya kibinadamu.
Wale abiria wa kuelekea Mti Mmoja, Nanga, Kiromba, Makuyuni hadi Mivingu, Itakayochora mtaa Busara ishukuru kwa kila jambo. Mahali ilipo ni kwenye ya gari za kuelekea Dar es Salaam, mlango wa tatu utamkuta Haruna Eichola.
Haya makosa ya kibinadamu unayozungumziaje kama mwanachama?
Na tiketi upande wa pili tunayo Machoka Express ya kuelekea Makuyuni, Twaku hadi Karatu alikuja kwa tiketi wahi kwenye Machoka Express ili uweze kwenda kwa wakati.
Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Mchezaji anaweza kufanya makosa wakati wowote, lakini naamini walimu, hasa mwalimu Fadlu Davids, anaona makosa ambayo yanafanyika ni namna gani ambavyo anaweza kuwatengeneza wachezaji kuepuka pressure ya mchezo husika ili kuondokana.
Mahali ilipo ni kwenye parking ya gari za kuelekea Dar es Salaam, utaikuta Machoka Express almaarufu King Cloud.
Ni kweli kumekuwa na makosa kadha wa kadha katika mechi kadhaa ambazo zimekuwa makosa ya kibinadamu.
Unga mkono wa barabara ya Makuyuni Mtawailu hadi Karatu au kwenye tiketi, wahi tiketi yako ili uweze kwenda kwa wakati.
Ni sawa, ni sehemu ya mchezo, lakini nichukue fursa hii kwa kusema tu kwamba mwalimu anaelewa nini ambacho anatakiwa kufanya na wachezaji wake ili kuepuka haya makosa, kama ambavyo alitokea kwa goalkeeper wetu alishafanya makosa katika mechi zetu za kawaida.
Na tiketi upande wa pili tunayo Straight Express ya kuelekea Singida, Nzega, Kahama, Matungu, Twanga, Katoro hadi Geita. Pia ni Treni Express, wahi tiketi, wahi kwenye treni ili uweze kwenda kwa wakati.
Kwa hiyo huwa tunajifunza kwa makosa na kuhakikisha kwamba hatutarudia haya makosa ambayo tunayafanya.